Nimekuwa na wewe toka siku ya kwanza na bado tunaendelea kupata stori mbalimbali ambazo zinatujenga katika maisha. Mi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Basi siku ya leo wacha tukatizame mkasa kuhusu mwanamke wa mtaani alivyoweza kujiingiza katika penzi na mwanaume tajiri. Katika maisha yako siku zote usikate tamaa, na ndiyo kauli mbiu yangu siku zote kwamba ulipo hapo inawezekana kesho utakuwa pakubwa zaidi ya hapo. Usikate tamaa, endelea kupambana. Ilikuwa ni siku moja mwanamke ambaye alikuwa ni mrembo sana, akiwa yeye pamoja na mpenzi wake katika gari. Walikuwa maisha yao yote wana furaha sana na wamedumu kwa muda mrefu sana katika mahusiano yao. Sasa siku moja mwanaume aliandaa zawadi kwa ajili ya mpenzi wake, mwanamke aliyekuwa anampenda sana na aliishi naye kwa muda mrefu sana. Hiyo zawadi ilikuwa katika kiboksi ambacho kinatumika kuwekea pete. Ilikuwa ni surprise kwa ajili ya mpenzi wake. Mpenzi wake alipopewa hiyo zawadi, aliamini kwamba hiyo zawadi ni zawadi ya pete. Lakini baada ya kufungua akakutana na hereni. Akamwambia mpenzi wake kwamba nilidhani ni pete, kumbe hereni. Hereni za kazi gani kwangu? Ni lini utani propose kunivisha pete mpenzi wangu? Nimeishi na wewe kwa muda mrefu sasa. Jamaa akamwambia, ina maana hata hicho kidogo ambacho nimekupa hauna muda wa kushukuru. Ndani ya sekunde chache akatokea mwanamke ambaye ni machinga, mwanamke wa mtaani, mwanamke ambaye anatafuta riziki kwa kuuza vitu mbalimbali kama vile pete, hereni pamoja na mikufu. Akawaonesha pete akasema, jamani, karibuni, nauza pete nzuri kwa ajili ya wapendanao na baadhi ya vitu ambavyo vinaonyesha ishara ya upendo kwa mpendwa wako. Yule mwanamke akasema, unaona hata huyu mwanamke machinga maskini wa huko mtaani anayelandalanda anauza pete, anajua thamani ya pete kwa mtu ambaye unampenda. Kwa hiyo mimi sihitaji hivyo vitu vyako vya thamani, sijui hereni, sijui nini, nachohitaji univishe pete. Jamaa akasema, kama wewe ni mwanamke na hichi kidogo ambacho nimekupa haujakithamini, vipi kuhusu pete? Utathamini siku ambayo nakuvisha pete ya thamani na kupa upendo wa dhati? Sidhani kama wewe ni mwanamke sahihi ambaye unapaswa kuolewa na mimi. Wakati huo mwanamke akakasirika sana, akachukua pete ile ambayo anaiuza maskini yule mwanamke wa mtaani akaitupa nje. Mwanamke huyu wa mtaani ambaye anauza pete akasema, kwa nini unafanya hivi? Mbona unaonekana ni mwanamke mstaarabu? Why you do this? Basi mwanamke huyu akaondoka hadi akaenda nyuma ya gari kwa ajili ya kuokota ile pete yake aendelee kuwauzia watu wengine ambao wana upendo na wanaamini katika upendo wa kweli. Yule mwanamke akakasirika sana baada ya jamaa yake kumwambia kwamba kwa hichi ulichokifanya mimi sioni kama nina sababu ya kukuvisha pete. Mwanamke akarudi nyuma kwa hasira na gari. Bahati mbaya akamgonga yule mwanamke ambaye anauza pete na baadhi ya vitu vya thamani katika mtaa, tunaweza nikamwita kama machinga. Basi alivyomgonga jamaa akamwambia, umeona ulichokifanya? Umefanya nini sasa? Ikabidi mwanaume ashuke kwenye gari na aende kumwangalia yule mwanamke kama kaumia ama vipi. Bahati mbaya yule mwanamke alikuwa ameanguka, lakini alikuwa hajaumia sana. Yule mwanaume akamnyanyua na akamshika yule mwanamke, lakini vile ambavyo alimshika yule mwanamke, mwanamke akajikuta kwamba yupo katika mikono salama na akajikuta amempenda sana yule mwanaume tajiri, mwanaume ambaye ameonyesha kumjali pindi ambapo ameanguka baada ya kugongwa na gari na mke wake. Yule jamaa akamwambia, pole sana, unajisikiaje? Umeumia? Nahitaji nikupeleke hospitali. Huyu mwanamke akasema, no, usinipeleke hospitali, bila shaka mimi nitakuwa sawa tu. Yule jamaa akamwambia, hapana, umeumia, ni lazima nikupeleke hospitali. Yule mwanamke akamwambia, nina sababu zangu, sihitaji kwenda hospitali. Basi huyu jamaa kwa sababu alikuwa na moyo wa kipekee sana, akaona ni bora nimpeleke nyumbani kwangu, halafu nimuite daktari aje kumtizamia akiwa nyumbani kwangu. Kweli ndicho alichokifanya. Akamwita huyu mwanamke akampeleka hadi nyumbani kwake na akamwita daktari ili amtizame kama ameumia kiasi gani. Daktari alipofika akamtizama kwa umakini yule mwanamke na akamwambia, kwa nje huyu mwanamke hajaumia, lakini inawezekana kwa ndani kuna maumivu ameyapata. Kwa hiyo tumpeleke hospitali ili akapigwe x-ray, ikiwezekana tuweze kufahamu kwa ndani nini ambacho ameumia. Yule mwanamke akasema, hapana, msinipeleke hospitali kwa sababu sina insurance ama sina bima ya afya. Yule tajiri akasema, usijali, kama hauna bima ya afya, kila kitu nitasimamia mimi, kila kitu nitalipa mimi. Mwanamke akasema, hapana, sihitaji kwenda hospitalini jamani. Ikabidi yule mwanaume tajiri amuulize kwamba kwa nini usiende hospitali na umeumia. Yule mwanamke ikabidi ajieleze kwamba mimi ni mhamiaji haramu, kwa hiyo nikienda hospitali Polisi watanikamata na ikiwezekana watanirudisha nyumbani, wakati mimi hapa nipo kwa ajili ya kutafuta pesa. Hapa ndipo ambapo naamini panaweza pakanitoa kimaisha. Basi huyu jamaa ambaye ni tajiri akasema, usijali daktari, mtizame huyu mwanamke mpaka pale ambapo atakaa sawa, tutaweza kumruhusu aendelee na kazi zake, ila kwa kila kitu mimi nitahudumia. Basi daktari akasema, kama hivyo si mbaya, si haramu, nitamhudumia, nitahakikisha anakuwa sawa ili arejee katika uhalisia wake, na akikaa hapa inawezekana atakaa kwa takriban wiki 2 ili aweze kurecover. Yule mpenzi wa jamaa aliposikia huyu mwanamke atakaa wiki 2 akamaindi sana, akasema wiki 2 inawezekana vipi akakaa hapa nyumbani kwetu wiki 2, huyu mwanamke aondoke. Jamaa tajiri ikabidi amwambie mpenzi wake kwamba Amanda, unachokifanya sio, wewe pia ndiye uliyesababisha huyu mwanamke akawa hapa. Huyu mwanamke kaumia kwa sababu yako. Kwa hiyo mimi natoa kauli moja tu, huyu mwanamke atakaa hapa kwa wiki 2 au hadi pale ambapo atakuwa sawa. Huyu mwanamke ambaye yeye anauza hereni, mwanamke ambaye maisha yake ni ya kimaskini, alijikuta anavutiwa sana na ule gentleman na ule moyo wa huruma kutoka kwa huyu mwanaume tajiri ambaye alikuwa anaitwa Joseph. Sawa, huyu mwanamke wakakubaliana kwamba atakaa hapo kwa wiki 2 wakiwa wanamtizamia ili aweze kupona na arejee katika kazi zake za kawaida. Sasa siku ya pili ilipofika, ilikuwa ni alfajiri na mapema. Mwanaume huyu ambaye ni tajiri aliingia katika chumba cha huyu mwanamke ambacho amekaa na ugulia. Akamfuata akiwa amempelekea chakula. Hichi chakula asili yake ilikuwa ni huko Mexico. Akamfuata na akamwambia, leo asubuhi na mapema nimekuandalia chakula cha asili kutoka huko Mexico ambako wewe ndiko asili yako. Basi naomba uonje alafu niambie kina ladha gani. Kweli bwana, mwanamke akakubali, akaonjeshwa kile chakula na akakila, lakini jamaa akahisi kwamba inawezekana ni kibaya. Akamuuliza mwanamke kwamba vipi, hakina ladha? Mwanamke akamwambia hapana, ni kizuri sana, na hichi chakula kinanikumbusha chakula ambacho alikuwa anakipika mama yangu, kilikuwa ni kama hichi hichi. Jamaa ikabidi amuulize yule mwanamke kwamba mama yako alikuwa anakipika hichi chakula, nini kilimpata? Yuko wapi sasa? Huyu mwanamke akamwambia mama yangu yupo huko Mexico, anaishi peke yake, na ndoto yangu mimi niwepo hapa nitengeneze pesa nyingi ili siku moja nimuite mamangu ama nimlete mamangu hapa niishi naye katika hili jiji. Jamaa akavutiwa sana na historia ya huyu mwanamke, akamwambia usijali, kila kitu kinawezekana. Yule mwanamke akamtizama sana huyu tajiri, akajikuta anavutiwa sana na vile ambavyo anajaliwa na vile ambavyo tajiri ana upendo wa kipekee sana. Akamwambia wewe ni mwanaume ambaye una upendo sana tena sana. Jamaa akamwambia usijali, tumejaliwa kupenda, tumeagizwa upendo. Huyu mwanamke maskini ambaye anauza vitu vya thamani akamwambia tajiri kwamba maisha yangu siku zote natamani siku moja na mimi niweze kushika pesa nyingi niwasaidie watu wasiojiweza. Huyu jamaa ambaye ni tajiri akamwambia mwanamke kwamba usijali, kila kitu kinawezekana. Mimi pia nimetokea katika familia ya kimaskini, nimekuwa nahangaika mchana na usiku ili mradi tu niweze kuwa mimi, na baadaye nikafanikiwa kupata kile ambacho nilikihitaji. Kwa hiyo pambana usiku na mchana, ipo siku utakuwa tajiri hadi wewe hautaamini kile ambacho umekipata. Basi huyu mwanamke akavutiwa sana na jamaa. Jamaa akahitaji kuondoka, akamwambia natamani nipate kitu ambacho kitanifanya nisiwe haido. Natamani nisikae peke yangu muda wote, niwe na mtu wa kunifariji. Basi unaweza ukanitafutia mawe mazuri pamoja na vile vifaa vyangu ambavyo naviuza ili viwe vinanifariji nikiwa nimekaa hapa kitandani. Jamaa bila shaka ndani ya muda mchache sana ikabidi atafute vile vitu vyake vya thamani pamoja na mawe mazuri ya kuvutia, akamletea huyu mwanamke. Huyu mwanamke akavutiwa sana na upendo wa huyu mwanaume, akamwona kwamba huyu mwanaume ni mtu wa kipekee sana ambaye kila mwanamke anatamani kuwa naye. Basi akachukua katika vile vitu anavyoviuza akampa. Kuna pete mbili ambazo ni pete za kimaskini sana ambazo zinaashiria upendo. Watu kama wanapendana wakivalishana hizo pete ni moja kati ya heshima kubwa sana na tunuku ya upendo ambayo huko nchini kwao Mexico wanaamini ni baraka tele ambazo wanapewa na Mwenyezi Mungu. Basi huyu mwanamke akampa hizi pete mbili akamwambia, ukimpata mwanamke ambaye unampenda, ambaye anathamini upendo wako, ambaye anakuthamini wewe, mvishe hizi pete, itakuwa ni ishara ya upendo. Wakati huo huyu mwanamke anajiwazisha kwamba hizi pete nimempa huyu jamaa, Lakini sidhani kama mtu tajiri kama huyu anaweza akawaza hata kunioa mimi maskini. Basi siku ya kwanza ikapita. Siku ya pili asubuhi na mapema kama kawaida alikuwa anategemea Joseph ndiye ambaye atampelekea chakula. Lakini kwa bahati mbaya siku hiyo ya pili chakula kilipelekwa na mwanamke wake, yule mwanamke aliyemgonga siku ya kwanza. Huyu mwanamke akasema, oh, nilijua atakuja Joseph. Akamwambia, usijali, Joseph ameniagiza nilete chakula, yeye yuko bize na kasafiri. Basi yule mwanamke alivyokuwa anapeleka kile chakula, mwanamke alishangaa sana. Ile pete ambayo alimpa Joseph aje amvishe mwanamke anayempenda, imekuwaje kamvisha mwanamke wake? Ili hali Joseph alisema kwamba huyu ni mwanamke wake, lakini sio future wife wake, ama sio mwanamke wa ndoto zake ambaye baadaye atakuja kumuoa. Sasa huyu mwanamke wa Joseph akamtizama huyu mwanamke mgonjwa akamwambia, hii pete amenivisha Joseph na anatarajia kunioa hivi karibuni. Kwa hiyo harusi yetu itakuwa ni harusi yenye shamra shamra, harusi ya furaha sana. Na nimekuona kwa muda mrefu sana, umekuwa ni mwanamke mnyenyekevu, mwanamke mwenye upendo wa kweli, na umejaribu hata kuingilia penzi lako mimi na Joseph. Unaamini kwamba wewe maskini unaweza ukampa furaha Joseph? Sahau kuhusu hilo. Na kuanzia leo nashukuru sana tu kwa uwepo wako, na Joseph ameyafanya haya yote kukuigizia. Lengo alikuwa akiamini kwamba akifanya mabaya kwako anaweza akaishia jela kwa sababu amekusababishia ajali. Kwa hiyo kuanzia leo mimi nadhani usiwe na muda mrefu sana hapa nyumbani, naomba uondoke. Kweli huyu mwanamke baada ya kuona Joseph amechukua ile pete ambayo amempa, aliamini kwamba inawezekana hii pete Joseph atakuja kumvisha mwanamke ambaye ana tabia kama zangu na muonekano kama wangu. Kwa hiyo kama Joseph ameamua kumvisha pete huyu mwanamke wake, basi mimi sina thamani tena kwake, wacha niondoke, mimi maskini. Upendo siku zote ni vigumu sana kuonyesha kwa tajiri na akakupenda kweli. Kumbe huyu maskini mwanamke hakujua kile ambacho anakifanya, akakubali kuondoka siku hiyo, na kweli akaondoka hapo nyumbani bila kumwaga Joseph wala kumshukuru kwa wema wake ambao alikuwa amemfanyia. Huyu mwanamke alifanya huo mchongo kwa sababu aliona huyu mwanamke maskini ana kila dalili ya kumfanya Joseph amuamini na ampende. Kweli bana, mwanamke akaondoka hapo nyumbani na akaenda kuhangaika kutafuta maisha yake ya kawaida huko mtaani kwa kuuza vile vitu vya thamani. Wakati huo akiwa na mawazo sana, haamini kile ambacho anakiona. Anawaza na kuwazua kwamba Joseph nilitamani sana awe mpenzi wangu, lakini leo sipo naye tena. Alichokifanya, alichukua picha yake na akawa anakumbuka ile siku ambayo ameonana kwa mara ya kwanza na Joseph, na akamuonesha ukarimu wa kipekee ambao kila mwanamke duniani anatamani kuonyeshwa. Akiwa yupo katika dimbwi la mawazo, akasikia sauti ya Joseph akiwa anamuita. Joseph akamfuata yule mwanamke na akamkumbatia. Ni kweli alikuwa ni Joseph. Akamwambia, nimekutafuta siku nzima, nimekutafuta nchi nzima, nimezunguka kulia na kushoto na kutafuta, hatimaye leo nimekupata. Nilienda hadi Mexico lakini sikukukuta. Nilisafiri nikarudi. Mwanamke wangu aliniambia kwamba wewe uliamua kuondoka nyumbani na haukuwa na sababu tena ya kuendelea kuishi pale nyumbani. Huyu mwanamke akasema, ni muongo, mimi sikuondoka, mwanamke wako alinifukuza. Joseph akamwambia, usijali, mimi nilikutafuta hadi nikaenda Mexico na nimekuletea zawadi, itizame nyuma yangu. Kweli mwanamke alipotizama akamwona mamake mzazi, alifurahi sana tena sana. Joseph aliifanikisha ndoto ya huyu mwanamke, siku moja amlete mamake mjini na aishi naye. Lakini pia Joseph akamwambia huyu mwanamke kwamba ile pete ambayo ulinipa yule mwanamke wangu aliiba, hatimaye nimeipata leo kwa mara ya kwanza, na kuomba, naomba uwe wangu, naomba nikuvishe pete. Huyu mwanamke akamtizama mamake, mamake akatabasamu na akamwambia yeye akubali. Kweli mwanamke huyu maskini, mwanamke ambaye alikuwa yupo mtaani anapambana na maisha yake, akakubali kuolewa na mwanaume tajiri. Na hapa ndipo akaamini kwamba siku zote upendo, ukifanya wema na ukiamini katika kile ambacho unakifanya, upendo unakuja. Kwa mara ya kwanza Joseph akamuoa mwanamke maskini, mwanamke ambaye anatafuta kula yake kila siku mtaani ili aweze kupata pesa za kumtunza mama yake. Joseph akapokea moyo wa huyu mwanamke kwa sababu ndiye mwanamke aliyekuwa na upendo wa kweli, ndiye mwanamke aliyekuwa na upendo wa dhati. Akamuoa na wakaanza kuishi kama mtu na mke wake. Na imani kupitia makala hii Kuna funzo kubwa sana ambalo umelipata. Mi naitwa Jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Usikose kila siku kutufuatilia ili kupata makala nzuri ambazo zina mafunzo yanayoishi siku zote katika maisha yetu. Siku njema iwe nawe.